Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku ingine njema Mungu ametupatia na ili tuweze kushirikiana mara tena. Natumai bado uko mzima pale nyumbani, wazazi pamoja na watoto, na Mungu ameendelea kuwalinda na kuwatia nguvu katika kila hali. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na ninatumaini la wokovu. Kama vile tulivyosoma Jumapili iliyopita, ningependa tuweze kuendelea leo mahali tulipoachia, lakini tutaguzia kidogo tu kile ambacho tulijifunza siku ya Jumapili, tuweze kujikumbusha na ili Mungu aendelee kutubariki. Na tulisema Jumapili ya kwamba tunajitia nguvu ndani ya Bwana kwa sababu Mungu ako pamoja nasi, kwa hivyo hatuogopi. Na kama vile tulirejelea maandiko katika kitabu cha Judges sura ya 6, hapo tu ndipo tutaendelea siku ya leo, na tutaweza kuangalia jambo fulani ambalo nimelifanya kuwa kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo. Na ujumbe wangu ni kwamba what is our response to God during time of crisis? Ama wakati ambapo nyakati ni ngumu ama mambo ni magumu kwetu, how do we respond to God? Tukienda pale sura ya 6 katika kitabu cha Judges verse 13, baada ya Mungu ama malaika kunenea Gideoni akamwambia, "The Lord is with you, mighty warrior." Tunaona ya kwamba Gideoni aliweza kujibu malaika, lakini jibu lake si lile la kukubaliana kweli kweli. Jibu lake lilikuwa na maswali ya kwamba kama Mungu uko pamoja nasi, kwa nini haya mambo yanatufanyikia? Kwa nini tuko katika magumu namna hii? Kama zile ahadi ulituahidi bado ziko, mbona hatuzioni? Ile miujiza uliahidi mababa zetu iko wapi? Kwa hivyo akawa na wakati wa kuuliza maswali. Kwa hivyo tukiangalia Gideoni jinsi ambavyo anamjibu Mungu, tunaona ya kwamba ako katika hali ya kujiuliza maswali, or rather he is doubting, he is in a kind of doubt, kwa sababu akiangalia nyuma na akiangalia agano za Mungu, kuna mambo ambayo hayaoni, yani ni kama kuna some kind of disconnect kulingana na vile Mungu aliahidi our ancestors na vile tunaona siku ya leo, kuna vile hakuna ulinganifu. Kwa hivyo akawa na wakati wa kuuliza maswali kwa yule malaika. Na labda bado tuko pale hata baada ya kuhimizana siku ya Jumapili, sijui kama tumetoka mahali pa kujiuliza maswali na tunaingia kiwango kingine, kwa sababu hali bado igali vile vile, na labda tunaendelea kujiuliza maswali ama kuogopa kila siku wakati ambapo tunasikia matangazo ama tunazama sana ndani ya Mungu. Sijui mahali ambapo tumesimamia wakati kama huu. Kwa hivyo tukiendelea kuangalia yale maandiko, verse 14, Biblia inasema ya kwamba the Lord turned to him and said, "Go in the strength you have and save Israel out of Midian's hand. Am I not sending you?" "Pardon me, my Lord," Gideon replied, "but how can I save Israel? My clan is the weakest in Manasseh, and I'm the least in my family." The Lord answered, "I will be with you, and you will strike down all the Midianites, leaving none alive." Gideon replied, "If now I have found favor in your eyes, give me a sign that it is really you talking to me. Please do not go away until I come back and bring my offering and set it before you. And the Lord said, I will wait until you return. Kwa hivyo tukiangalia maandiko, Gideoni hakuachia pale. Malaika akaendelea kusisitiza na kumnenea ya kwamba uko na nguvu, go in that strength that you have. Kwa sababu yeye alikuwa anajiona akiwa mchache, anaendelea kusema ya kwamba unajua, Mimi ndiye mdogo sana katika familia yetu, hata ukoo wetu is the poorest. Kwa hivyo unawezaje niambia niende nikapigane na maadui wa Midiani peke yangu? Lakini Mungu akaendelea kumhimiza ya kwamba I will be with you and you will strike down all the Midianites, leaving none alive. That is verse 16. Kwa hivyo vile ambavyo Gideoni anaendelea kunena na malaika, kuna ujasiri ambao unaendelea kujengeka ndani yake, kwa sababu Mungu anaendelea kumuonyesha sio vile unajiona wakati huu, na sio vile unajihisi, hata sio vile hali iko, na sio vile mahali ulipotoka palivyo, but it is about me, God, who is sending you. And that is why God anamwambia, am I not sending you? You know, kwamba unajiuliza maswali kwamba hujiamini, kwamba huoni kama Mungu anaweza kutumia. Kumbuka ya kwamba mimi Mungu, the God of Israel, ambaye niliahidi hizo ahadi ambazo unashuku kwamba hazijatimia bado, I'm still the God who is sending you today, and I am with you and I will be with you. So go ahead and strike down the Midianites and do not leave anyone alive. Kwa hivyo kitu moja ambacho tunaona na Gideoni hapa ni kwamba wakati malaika anamtokea ako katika hali ya kuwa na shaka. Yaani kulingana na hali ambavyo malaika anampata, ako mahali ambapo amefinyika. Kwa sababu the Midianites had really oppressed the Israelites. Kwa hivyo ako mahali ambapo hajihisi like there is anything positive that can happen at a time like this. Kwa hivyo Mungu anaendelea kumhimiza na kumfuatisha maneno, ingawaje bado anauliza maswali. But I thank God kwa sababu jinsi walivyoendelea kunena pamoja. Tunaona Gideoni anatoka kutoka level of doubt to a level of faith. Kwa sababu kuna mahali ambapo verse 17 anaambia Mungu ya kwamba if now I have found favor in your eyes, give me a sign that it is really you who is talking to me. Kumaanisha ya kwamba Gideoni amefika mahali na anakubaliana na Mungu ya kwamba well, hivi ndivyo kuko, lakini kwa sababu Mungu umenena, then I'm taking your word. Na jambo lile ambalo ningependa tujifunze hapa siku ya leo ni kwamba labda bado tujatoka mahali pale pa kujiuliza maswali, kwa nini hii ugonjwa haishi, kwa nini hali iko gumu namna hii. You know, everyone is complaining everywhere, na labda tunauliza maswali. But my prayer and desire is that kwa sababu Mungu anaendelea kutuhimiza kila siku, we will graduate from a level of questions and we go to a level of faith where now we will believe ya kwamba God is still speaking to us na Mungu anatutia nguvu kila siku, and now we'll move to a point of action. Maybe you are the vessel that God is waiting for ukiwa hapo nyumbani, ya kwamba utatumika na Mungu wakati kama huu, mahali ambapo umeketi, labda hutoki ama unatoka unapatana na marafiki, lakini bado ukirudi hali iko namna ile ile tu. But there is a position that God wants you to occupy. There is a role that God wants you to play a time like this. Kwa hivyo I would encourage you usilale na usikuwe na shaka, but like Gideon continued to listen to God, he reached a point where he responded in faith, and now he told God, if it is really you talking to me, now show me a sign. Na akaendelea na akaenda akachukua dhabihu akaleta, na yule malaika akaweza kuonyesha kwamba it is God. Na Gideon akawa na wakati wa kuwa surprised that he was talking with God na hakuwa anajua. Ningependa kuwahimiza wazazi na watoto tukiwa pale nyumbani, let us continue to encourage ourselves and occupy our position, kwa sababu Mungu bado ako na haja na sisi na angependa kututumia. Be at that point of prayer, be at that place where you are trusting God and telling God, we are looking unto you despite the situation, despite the way things are. Najua ya kwamba Mungu ataendelea kututia nguvu na tutaendelea tukiwa washindi.
Kwa sababu ukiendelea kusoma hiyo chapter utaendelea kuona jinsi ambavyo Gideoni alijitia nguvu na akaweza kuchukua neno la Mungu na akaweza kuenda na kutafuta jeshi ambalo walienda nalo kupigana na Wamidiani, and the Lord gave them victory kwa sababu alikubali kutumika na Mungu. Kwa hivyo na sisi tukiwa pale nyumbani tuendelee kumwamini Mungu na kumtumainia na kuendelea kuomba. You never know what God is doing in you at such a time. Maybe you will come out as an intercessor. Maybe you will come out as a great worshiper. Maybe you will come out as a preacher. You don't know what God is doing within you at a time like this. Kwa hivyo take courage and have faith and occupy your position. And I know God is really going to manifest himself in your life. May the Lord bless you and do you good, na tuendelee kumwamini Bwana. Na ningependa tuombe. Baba, tusema ni asante kwa sababu waendelea kutuhimiza katika neno lako ya kwamba uko pamoja nasi na tusikufe moyo. And Father, I pray in the name of Jesus, because of every parent and every teenager at home, that God, you will continue to encourage them, that God, you will continue to build faith in us, that Lord, we will continue to trust in you in these difficult times. And Lord, that we will move from a point of doubting, from a point of questioning, to a point of faith, so that God will continually manifest yourself in us. In Jesus' name we pray and we give thanks. Amen. Bwana wabariki sana na tuendelee kutumainia Mungu.